Hapa kazi moja tu. Kwaya itakayoitwa sasa hivi, hiki kibweti itakikuta hapa, kwa hiyo itakirudisha hapa nyuma. Watu wawili watakirudisha hapa nyuma. Kwaya ya mwisho kuimba ili aje mtu kutoa hotuba au kufundisha, itakirudisha hapa nilipokileta. Kama hiyo kazi mtashindwa kuitekeleza, nitawafukuza kwenye kibweta, mtaimbia chini. Naomba sasa, sitaki hili tangazo nilirudie liwe mara ya kwanza na ya nini. Sisi nyinyi muendelee tu kufanya hivyo, kufanya hivyo, kufanya hivyo, maana msipofanya hivyo mimi nitakibeba, nitakileta hapa na nitawazuia hivyo. Kwa hiyo naomba mimi mnipe heshima yangu na mimi nitawapa heshima yenu. Bwana Yesu.
Wana na binti za Mungu, habari za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie mwenzako, inua mikono, tumsifu Yesu. Tabasamu na mwenzako, inua mikono, tumsifu Yesu. Bwana asifiwe. Makambi mtaa wa Ntuzu 2025. Haleluya. Karibuni katika sherehe hizi kubwa na sikukuu hizi kubwa, sikukuu ya vibanda au kwa lugha nyingine makambi. Karibuni tuje tumwimbie Bwana, tuje tumshangilie Bwana, tuje tuombe, tuje tukae chini ya uongozi wake. Lakini haitoshi, tupate muda wa kutafakari wapi tulipopita, wapi tulipokosea, kipi tukifanye ili tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Karibuni kwa kipindi kimaalum, kipindi cha mafundisho makuu ya kanisa au mafundisho ambayo tunayo katika mwaka huu tunayotembea nayo. Kabla sijaanza, niulize swali hili la msingi. Je, kanisa la Waadventista wa Sabato huwa tuna mafundisho mangapi makuu? Mafundisho mangapi? Nyosha mkono, alafu yule fundi mitambo nitampa kazi ya kuchukua maiki. Kwa hiyo naye atakuwa amepata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuone ya kwamba wapi tunapoelekea. Na mara baada ya hapo basi tutaangalia hivi ni kwa nini huwa mara zote katika makambi hiki kipindi kinakuwepo, kinakuwa na maana gani? Kwani tusiachiwe tukaimba tu? Kwani tusifanye hivi tu? Hivi ni kwa nini huwa kipindi kinakuwepo, kina umuhimu gani? Fundi mitambo simuoni. Anyway, nyosha mkono alafu useme. Mwanakwaya wa Katoro mmoja tusaidie, mama hapo mbele anaweza akatusaidia kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato linayo mafundisho makuu mangapi?
Tunayo mafundisho 6.
Okay, asante jamani, amepata amekosa? Ni kweli kabisa kanisa la Waadventista tunayo mafundisho makuu 6, lakini katika mafundisho ndipo ambapo kumegawanyika. Katika mafundisho makuu ambayo yako 6 yamegawanyika, yamegawanyika, tukapata imani za msingi ngapi? 28. Hebu watu 6 waje hapa ili tuanze darasa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla tujaendelea sana, mwaka jana tulijifunza kuhusu nini? Haleluya. Tunaanza kuulizana maswali kwa sababu bado tupo darasani. Mwaka jana tumejifunza nini? Fundisho kuhusu nini? Na mwaka huu tunajifunza fundisho kuhusu nini? Baada ya hapo tutakuwa watu 6 waje, vijana 6 waje wakimbia hapa mbele. Tuone namna ya mafundisho yanavyokaa. Hivi ni kwa nini huwa yanakuwa 6? Kwa nini yanakaaga 6 na yanapangiliwaje? Inakuwaje? Ya kwa nini yanakuwa hivi? Kwa watu 6 waje haraka haraka. Chap chap tunamaliza alafu tunaondoka. Watu 6 waje tu wasimame hapa niweze kutoa utangulizi wa somo letu la leo. Hawajafika bado 6. Okay, sawa. Haya, wameamua wakae chini na mimi nitashuka hapo hapo. Hakuna shida. Watu 6. Watu 6. Hey, mbona siwaulizi maswali? Bwana asifiwe.
Changamoto watu tunaogopa sana kwamba nitaulizwa swali. Nitaulizwa nini? Sikuulizi swali. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo maswali nimeshamaliza kuuliza, maana tumeshajua mafundisho makuu yako mangapi? 6. Baada ya kujua yako 6, tukajua kwamba yanagawanyika hayo 6, namna yalivyo yamegawanywa yakawa 28, yamegawanywa kwa vipengele vyake 28. Kwa hayo 6 yanakwenda kudadafuliwa kimoja kimoja. Fundisho la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita. Yote ya sasa yanayounda sasa ndipo unapogundua kinachoundwa sasa yanaundwa 6. Nimeshapata watu 6, niwaulize maswali, si ndio? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Fundisho la kwanza linahusu fundisho kuhusu nini? Kule sasa ndio wanaojibu. Bwana Yesu asifiwe. Fundisho la kwanza ni fundisho kuhusu nini? Fundisho kuhusu Mungu. Kuhusu nani jamani? Hilo ndilo fundisho la kwanza, linahusu nani? Mungu. Tunaliweka hapo fundisho la kwanza hilo linalomuelezea tu Mungu na habari zake na namna Mungu anavyochambuliwa na namna Mungu alivyo, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, vyote vinavyochambuliwa hapo tunaiweka pembeni. Lakini baada ya hapo tunakuja fundisho kuhusu nini? Mwanadamu. Mwanadamu tunazungumzia kuhusu uumbaji na asili ya nani? Ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu huyo, ukishatoka kwa mwanadamu, hivi huwa ni kwa nini Mungu anaanza? Tutakwenda kuliangalia hilo swali ili tuweze kugundua ni kwa nini Mungu anaanza alafu anafuata mwanadamu. Hivi ni kwa nini mafundisho haya mapangwa hivi? Hivi ni kwa nini? Tutaenda kuelewa hapo mbele namna ambavyo imepangwa. Aha. Fundisho la tatu ni fundisho kuhusu nini? Wokovu. Nini? Jamani, hapo tuko pamoja eh? Tunatembea pamoja. Kwa hiyo namba 3 fundisho kuhusu nini? Wokovu. Namba 4 kanisa, si ndio eh? Kwa hiyo tutamuita leo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, baada ya kutoka kwa kanisa tunakuja fundisho kuhusu nini? Maisha ya nini? Ya Kikristo, wanadamu waishije. Baada ya hapo fundisho kuhusu nini? Mambo ya siku za mwisho. Kanisa langu ni zuri sana, ninalipenda sana. Bwana asifiwe. Na huu mpangilio mnaouona, si tumezoea tu kufanya kwamba imepangiliwa hivi, imekuwa hivi. Sasa leo natamani wape kitu hivi, ni kwa nini imepangiliwa hivi? Kwani naanza kuhusu Mungu, mwanadamu, baada ya hapo wokovu, baada ya hapo kanisa, lakini hapo maisha ya Kikristo, lakini baada ya hapo matukio ya siku za mwisho na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni kwa nini huwa inafanyika hivi? Kanisa hili linapangilia mambo. Bwana Yesu asifiwe. Fundisho la kwanza ni fundisho kumhusu nani? Mungu. Hii kwa nini? Mungu ndiye anayeanza. Halo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hapo, kwa kumbe automatiki anayeanza ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo ili haya yote yaendelee kutendeka ni lazima Mungu awepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa yote ili aweze haya mengine ili yaendelee ni lazima Mungu afanyeje? Awepo. Kwa Mungu anaanza, yeye ikiwa ndiye chanzo cha mambo yote. Ndio maana katika Mwanzo anatambulishwa hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini na nchi. Hapo ndipo ambapo unapotambua kumbe kinachoanza siku zote ni nani? Ni Mungu. Mungu baada ya yeye mwenyewe kuwepo, ambaye hana mwanzo wala mwisho, Biblia inavyosema, anaonekana kabisa ndiye anayeanza, ya kwamba Mungu lazima aanze, ndiye chanzo cha kila kitu. Haleluya. Baada ya hapo anakuja, tunakuja kwa tunajifunza kumhusu Mungu. Huyu Mungu tunakuja kumjifunza, tunamtazama Mungu na kumwangalia Mungu. Mungu yukoje? Amefanya nini? Yeye yukoje? Tunamwangalia kutoka sehemu ya kwanza ambayo ndio hii, kumfahamu nani jamani? Mungu. Kwa tunamfahamu Mungu. Baada ya kumfahamu Mungu tunakuja hatua ya pili ya mwanadamu. Halo? Halo? Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 na kuendelea na 26 na kuendelea, anavyoeleza, na tumfanye mtu kwa mfano Na kwa sura. Tayari Mungu alishaanza huko zamani. Sasa wakaja wakamfanya nani? Bwana Yesu asifiwe. Wakamfanya nani? Mwanadamu. Akafanyaje? Akaumbwa, ambaye sasa ndiye huyu. Sasa huyu mwanadamu alivyoumbwa, mwanadamu aliofanyaje? Alivyoumbwa, Mungu alimuumba akiwa yupo kamili. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Msomaji soma hapo, twende kwa haraka. Msomaji si yuko mahali fulani. Mwanzo sura ya kwanza 31 anasemaje? Sasa tunaelekea kwa huyu mwanadamu ambaye ameumbwa na nani? Huyu mwanadamu ambaye ameumbwa na nani? Na Mungu. Jamani, tuko pamoja? Huyu mwanadamu ambaye ameumbwa na nani? Haleluya. Huyu mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu, maana tumeshatambua uwepo wa nani? Wa Mungu, kwa sababu tumeshatambua kwamba tayari Mungu ameumba. Mungu akaja akamuumba nani? Mwanadamu.
Mwanzo 1:31, neno la Mungu linasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana.
Anasemaje? Ndiyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya ni cha namna gani? Ni chema sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu baada tusema Mwanzo 1:26 hapo, na baada ya kumfanya mwanadamu na kadhalika. Sasa huyu Mungu akamaliza uumbaji wake, akamuona mwanadamu ni mwema na vile vyote alivyofanyaje, alivyoviumba ni vyema. Lakini huyu mwanadamu, huyu si ndiye mwanadamu huyu? Halo, si ndio huyu ndiye mwanadamu eh? Huyu mwanadamu akaja akaanguka, akafanyaje? Sasa anarudi nyuma, anaanguka. Anafanyaje? Anaanguka tayari. Tayari ametengeneza nini? Mpasuko, au ametengeneza mpaka kati yake na nani? Na Mungu. Halo? Ehe, Mungu akasema haitoshi. Huyu mwanadamu nimeumba kwa thamani kubwa. Mungu akasema huyu mwanadamu niliyemuumba kwa gharama kubwa, nifanyeje? Ndipo Mungu akamleta Yesu. Mungu akaleta wokovu. Bwana asifiwe. Ili hiki ambacho kimepotea kiweze kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Tayari ndio maana tunakuta fundisho la nini? La wokovu, ya kwamba kazi ya wokovu sasa ni kuunganisha kilichokuwa kimepotea. Haleluya, haleluya. Tunakwenda pamoja, ya kwamba tayari Mungu, ndio maana tunaenda kujifunza habari ya wokovu, ya kwamba huu wokovu unakuja kwa mwanadamu, unakuja kuona kile kilichokuwa kimepotea kinarudishwa. Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 7 na wa 8. Kwa utakwenda kusoma hapo ya kwamba tayari huyu mwanadamu ambaye alikuwa ameanguka tayari analetewa wokovu. Ndio maana mafundisho yao tunaanza Mungu, mwanadamu, mwanadamu anaanguka, baada ya kuanguka anakuja kuletewa wokovu. Baada ya kuletewa wokovu haitoshi. Bwana asifiwe. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, fungu ambalo tunalisoma mara nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haitoshi. Akasema Mungu haitoshi, tunamletea kitu baada ya kuwa tayari huyu ameshaingia, tayari ya kwamba kwa sababu ameshaingia huyu mwanadamu anapaswa awe na kitu kinachoitwa nini? Kanisa. Kinachoitwa nini? Kanisa ambalo litafanya kazi ya kumwandaa na kumtengeneza na kumchoronga huyu mwanadamu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana unakuta fundisho la nini nahusu nini? Kanisa na mambo yake, meza ya Bwana, nini, vyote vinakuwepo hapo ndani, kumuonyesha nani huyu mwanadamu anapaswa kuishi hivyo, kufanya kuwa nini? Kanisa. Haleluya. Baada ya hapo Mungu mafundisho yanaendelea na mfululizo wake ya kwamba haitoshi tu kukaa kanisani. Huyu mtu atakutana na jamii, huyu mtu atakutana na watu wengine. Hivi huyu mtu anapaswa aweje? Ndipo akaleta fundisho kuhusu nini? Maisha ya nini jamani? Maisha ya kwamba huyu ambaye tayari yupo kanisani, hivi anapaswa aishije? Maisha yake Yaweje, mambo yake yaweje, huyu mtu aishije, atembeeje, afanyeje? Ikaletwa kwamba huyu mtu kwa sababu alishakombolewa, sasa yuko kanisani, anapaswa aishije. Hebu soma kitabu cha Yohana 3:16, huenda mtakuwa mmekikariri.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Ikaja ya kwamba nikimwamini tu Yesu tayari siwezi kupotea. Ikaishia hapo, si ndio? Haleluya. Nani mwenye Biblia inaitwa King James? The King James Version. Maana haishii hapo. Kwa Kiswahili inaishia hapo, lakini kwa Kiingereza haishii hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeshalizoea ile fungu hivyo, eh? Yaani nasomwa tu hivyo kwamba tukishamwamini Yesu hatuwezi kufanyaje? Je, wale wanaorudi nyuma alafu Bwana Yesu asifiwe. Wale marafiki zetu wengine ambao tayari wamesharudi nyuma, wake wengine wamefanyaje? Sina walimwamini Yesu. Halo? Sina walimwamini Yesu. Kumbe sasa mbona wamerudi tena ni kana kama wanaenda kupotea? Bwana asifiwe. Haleluya. Tutajifunza namna hilo fungu. Tumelikariri hivyo, lakini kwenye vipindi vifuatavyo tutajifunza hilo fungu la mwendelezo wake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haliishii hapo. Kwa Kiswahili linaishia hapo, lakini kwa Kiingereza haliishii hapo, na kwa lugha yake asili haliishii hapo. Kuna kakitu kametoka hapo. Tutakapokwenda kwenye namna kufasiri Biblia, tutakwenda kukaangalia. Wewe ishia hapo, baada ya kuishia hapo tutakuja kukaangalia hivi ni kwa nini? Kwa nini Biblia inasema hivi? Hivi ni kitu gani hasa kimekosekana hapo? Kuna kakitu kamekosekana hapo wakati wa kufanya translation. Haleluya. Haleluya. Kwa kuwa makini kwenye darasa hili. Baada ya hapo akasema ya kwamba mafundisho yakafuata yakajenga msingi mwingine. Maana ya mafundisho yanatembea kwa misingi yake, namna yanavyotembea yanatembea kuonyesha uhalisia wa maisha na namna tunavyopaswa kufanya na namna ambavyo Mungu anavyohitaji. Baada ya hapo tunakuja fundisho kuhusu nini? Matukio ya siku za mtapambana na hiki na hiki. Tayari wako kanisani, wameshaokolewa, kwao watapambana na mambo hayo. Lakini baada ya kupambana na mambo hayo, destination yake itakuwaje? Mwisho wake unakuwaje? Ndipo tunapofika 28, nchi mpya. Haleluya. Haleluya. Yetafika mwisho wake kabisa. Tunaenda katika Ufunuo 21 ya kwamba na 22 tayari naweza kwamba hawa wote toka mafundisho yameanza kule, mwisho wake inakuwa ni nini? Ni nchi mpya. Haleluya. Kwa kumbe tunapomuondoa Mungu, tunapoondoa fundisho kuhusu nani, tayari hatuwezi kutembea. Maana tumeondoa nini? Sasa tuondoe fundisho kuhusu nani jamani? Tusijifunze kuhusu nani? Tutaweza kujifunza uumbaji? Tutaweza kujifunza uumbaji? Halo? Tutaweza kujifunza wokovu? Tutaweza kujifunza kanisa? Tutaweza kujifunza kuhusu maisha ya Kikristo? Tutaweza kujifunza kuhusu matukio ya siku za mwisho? Kumbe haya mafundisho yanategemeana. La kwanza lazima liwepo, ambapo ni kujifunza kuhusu nani? Mungu. Baada ya kujifunza kuhusu Mungu, tunamfunza kuhusu mwanadamu, ya kwamba tunajifunza kuhusu nani? Mwanadamu, ya kwamba huyu mwanadamu yupoje, akakaaje. Na hapo baada hapo tunatembea, na ndivyo mafundisho yalivyopangiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alipenda kanisa langu. Haleluya. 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 Ukitoa kimoja, kingine hakiwezi kufanyaje? Kwenda. Haya, ukamtoa mwanadamu huyo hapo akaondoka. Utaweza kujifunza kuhusu wokovu? Jamaa, utaweza kujifunza kuhusu wokovu? Tayari automatic kimefanyaje? Haya, ukamtoa huyu wokovu sasa, una kanisa.
Yaani ukautoa tu wokovu ukasema hakuna wokovu, hapo kuna kanisa? Jamani, hapo kuna kanisa? Hakuna kanisa. Haleluya. Ehe, ukatoa sasa maisha yetu ya Kikristo ukayatoa, kutakuwa na kuingia kwenye nchi mpya? Kutakuwa na kuingia kwenye nchi mpya? Automatic hakuna. Kwa haya mambo yanategemeana kutoka mwanzo mpaka mwisho, namna mafundisho yalivyopangiliwa ndivyo ambavyo mpango uliowekwa kwamba kutoka hiki kinaingia hiki kinaingia hiki, na yote sasa yanatengeneza cheni moja au yanatengeneza mduara mmoja ya kumwandaa mwanadamu kwa ajili ya uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Mnaweza mkaenda mkakaa mkatulia, tuanze somo. Bwana Yesu asifiwe. Naamini mwaka jana tulijifunza fundisho fulani. Tulijifunza fundisho kuhusu nini mwaka jana kwenye kambi la mwaka jana? Niulize swali hili ili nione kama darasa lipo au darasa ni la kwanza upya. Bwana asifiwe. Darasa la kwanza upya. Mwaka jana kwenye makambi mlijifunza kuhusu nini? Nyosha mkono wako alafu useme. Nione mikono. Mikono. Oho. Mikono. Okay, sawa. Ehe, karibu. Karibu. Mwaka jana tumejifunza kuhusu nini? Fundisho kuhusu nini? Ili baada ya hapo niseme mwaka huu tutajifunza kuhusu hiki na tutatembea hapa na hapa na hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Mwaka jana tumejifunza karama ya unabii.
Karama ya unabii ilikuwa mojawapo, zilikuwa kama tatu. Kingine kwa kama tatu, tulifunza mafundisho kama matatu mwaka jana.
Upande wetu sisi tulipokuwa aliyekuwa anatufundisha alijikita sana kwenye karama ya unabii.
Karama ya unabii, okay, sawa. Karama ya unabii ipo kwenye fundisho kuhusu nini? Inaingia kwenye fundisho kuhusu nini? Iende mbele Injili. Bwana asifiwe. Ndio matukio ya siku za mwisho eti. Safi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kweli ni kweli au tuna overlook kidogo? Ni fundisho la kanisa. Haya bwana. Tungekuwa kule tungesema tumpigie mzee makofi, lakini kwa sababu tuko hapa tuseme asonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza kitu mwaka jana tulifunza kuhusu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na hasa tukajifunza hiyo karama ya unabii, tukajifunza pia karama pamoja na huduma, tukajifunza mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukajifunza mwaka jana, tulikuwa kwenye makambi tunashughulika tu na fundisho kuhusu kanisa. Tukashughulika na vipengele vitatu. Haleluya. Fundisho kuhusu nini? Kanisa. Tukashughulika na vipengele vitatu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni fundisho kuhusu nini? Kanisa. Tukafundishwa kwamba habari ya karama ni uwezo mtu anaopatiwa ili amtumikie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unapatiwa uwezo fulani, una uwezo fulani unaopatiwa ili umtumikie nani? Bwana. Tena sio kumtumikia tu, kumtumikia katika level standard nzuri ambayo Bwana mwenyewe anaposimama anasema hapa nina mtu wangu, anaweka na muhuri wake ya kwamba hapa nina mtumishi wangu. Uwezo aliokupatia huenda ni uwezo wa kufundisha, huenda ni uwezo wa kuhubiri, huenda ni uwezo wa uinjilisti, huenda ni uwezo wa mishonari, huenda ni uwezo wa ukarimu na nyingine nyingi, huenda ni uwezo fulani fulani, nabii na kadhalika, utambuzi na mengine kama hayo. Mungu anathibitisha ya kwamba ndani ya kanisa langu hawa watu niliopatia uwezo watakwenda kufanya mambo makubwa. Ndio maana tukajifunza mwaka jana kuhusu nini? Hizo karama, karama za roho, karama za unabii na kadhalika. Tukajifunza mambo kama hayo kuonyesha kwamba Mungu bado ana watu anaweza akawatumia kwa kazi yake. Haleluya. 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 Ndio maana wakaribisha Tuendelee kumtumikia Bwana, maana tumejifunza mwaka jana hilo fundisho mwaka jana kuhusiana nini? Kanisa. Ndio maana tunapaswa kulipenda kanisa. Haleluya, haleluya. Mwaka jana tulielekezwa kulitumikia, kutumika kanisani, kutumia muda wetu na Mungu, kufanya. Haleluya. Mwaka huu tunajifunza fundisho kuhusu Mungu. Kuhusu nani? Haleluya. Kuhusu fundisho, mafundisho makuu tutajifunza kuhusu Mungu. Hasa hapo kwenye mafundisho makuu kuhusu Mungu, na yenyewe sasa yamegawanyika. Ya kwanza ni nini? Yako kama matano tu. Okay, asante. Sasa hatuwezi kujifunza yote hayo kwa juma tu moja. Mwaka huu tutajifunza kipengele kimoja cha kwanza kabisa, maandiko. Haleluya. Lakini haitoshi hata ishi hapo, tutajifunza namna ya kuyafasiri hayo maandiko matakatifu, ya kwamba yanatafsiriwaje, tufanye tunapoyasoma, hatua zipi tupitie. Tunahitaji kuelewa Biblia, tunahitaji kuishi Biblia. Kwa tutajifunza mwaka huu kipengele kimoja. Bwana asifiwe. Kipengele kingapi? Ya kwamba tutajifunza tu maandiko matakatifu pamoja na namna au jinsi ya kuyafasiri. Haleluya. Si nimekwisha kuwaambia kabisa, fungu tumelikariri ya kwamba hapo, hata kama lile tulikariri ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na, si tumelikariri sana, si tunaishiaga hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokwenda kwa ndani sasa, tutaenda kuangalia kwa ndani ya kwamba hivi hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Maneno gani yaliyotumika kutambulisha? Maana unaweza ukasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, ikaisha hapo. Alafu yakaja mafundisho hakuna utatu takatifu. Tutaangalia kwamba hili neno ambalo liko hapa ambalo ni hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hivi hii Mungu inayotumika ni Mungu ipi? Unapokosa hapo tayari umekosa maana yake nzima. Lazima ujue ni Mungu ipi, maana Mungu anatambulishwa. Haleluya. Tunapokwenda huko tutaenda kuangalia, lakini haitoshi tukwenda kuangalia. Yapo mafungu ambayo mara kadhaa tunayaona ni kana kama hatuyaelewi, ni mbona ni kana kama hayafiki vizuri. Tutaenda kuangalia mambo kama hayo, lakini kwa sababu tunaanza na neno, hebu twende katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Tunajifunza mwaka huu maandiko matakatifu pamoja na namna ya kuyafasiri. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba haya maandiko ni kweli Biblia imeandikwa, namna ya kufasiri ni hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tukitembea hapa na hapa na hapa na hapa iko hivi. Kanisa la Waadventista wa Sabato tunafasirije Biblia? Tutakwenda kuangalia katika makambi haya. Kwa hiyo tujiandae kuifungua Biblia. Njoo na Biblia zote ulizo nazo kwenye mkutano huu. Njoo na maswali yote kuhusu Biblia kwenye mkutano huu. Nitakwenda kuyajibu na tutakwenda kuyapatia maana yake ya kina na kuyaelewa zaidi maandiko. Maana tutakapokuwa tumeelewa maandiko hatuna wasiwasi na hatuna mashaka. Mwaka jana tumeelewa kanisa nini, tumeelewa habari ya kanisa, habari ya kumtumikia Mungu, uwezo tuliopatiwa, karama ya unabii, namna kufasiri unabii na kadhalika. Mwaka huu tunarudi katika neno, yani ndio ya kwanza kabisa ambayo inaanza katika maandiko matakatifu, ili tuyaangalie. Baada ya hapo ya kuangalia, tuna namna ya kuyafasiri. Tukishayafasiri tutakuwa tunaelekea mbele na kusonga mbele. Maana kumekuja tafsiri nyingi na ndizo zimeleta changamoto, mivurugano kanisani. Kuna makanisa leo wanawake hawawezi wakahubiri. Haleluya, haleluya. Hey, sasa utasimamaje kuhubiri? Tutakwenda kuangalia kwa kina, ili baada ya kutoka hapa ule ufarisayo unaweza ukaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Mwanamke asihutubu, sijui nini, hiki na hiki, mbona kimekaa hivi, mbona kimekaa hivi, Biblia imesema hivi. Utakwenda kuelewa katika mafundisho ya kwamba ni kwa nini ilisemwa hivi. Na wengine wametafsiri, wakatafsiri maandiko ya Paulo wakasema ya kwamba kunywa kidogo kwa ajili ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Takwenda kuyaangalia hivi ni kwa nini inaleta shida katika tafsiri zake. Tukiangalia lugha yake ya asili iliandikwaje, tukiangalia namna ya kuyafasiri, itatusaidia sisi kuondoa migogoro. Kwa ndio maana walika wainjilisti walei wote na watu wote ambao wanapenda Biblia tuwepo katika darasa hili tujifunze maandiko matakatifu na namna ya kuyafasiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa msomaji wangu, soma kitabu cha Waebrania sura ya 4:12.
Neno la Mungu linasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Ndio? Sawa. Ndio. Sawa.
13. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu.
Bwana asifiwe.
Amin.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tayari tunagundua kwamba neno la Mungu lina nini? Tena ni upanga ukatao. Haleluya. Sasa linakataje? Kwa nini imeandikwa hivi? Kwa nini nakaa hivi? Kwa nini iko hivi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, na mara baada ya kuona hiyo ndipo tunapoelekea sasa kuchunguza neno la Bwana. Matendo ya Mitume 12:24.
Matendo ya Mitume 12:24, neno la Mungu linasema, neno la Bwana likazidi na kuenea.
Ndio. Neno hilo likaenea. Neno ndio nini? Haleluya. Neno la Bwana likazidi kufanyaje? Kuenea. Haleluya.
Amen.
Baada ya hapo basi tuangalie mafundisho ambayo tunayotamani kuyaangalia. Tutaangalia habari ya ufunuo wa Mungu, namna Mungu anavyojifunua katika Biblia. Maana kiuhalisia kabisa tunaposema mafundisho, mafundisho ya Biblia tunamaanisha kuitambua na kuijua tabia ya nani? Lakini unaposema habari hiyo ya kwamba mafundisho ya kanisa, maana yake unadhihirisha wazi ya kwamba unajifunza mapenzi ya nani? Ya Mungu. Yaani unapofanya habari ya neno la Mungu, maandiko matakatifu, tayari automatiki unakuwa unagusa mambo kama hayo, ambapo maandiko matakatifu ni maandiko yaliyoandikwa, yaliyotolewa kwa uvuvio wa wanadamu, kwa uvuvio wa Mungu kwa wanadamu, na likaandikwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hili neno tunaloliona, ambao sasa neno la Mungu ambao ndio Biblia, haya ni maandiko matakatifu, maandiko ya Mungu yaliyotolewa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, wakavuviwa wanadamu wakaandika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana neno la Mungu linasema ni pumzi ya nani? Pumzi ya nani? Si ndivyo tunavyosemaga jamani, eti watakatifu. Lakini tunaposema hili, haya maandiko matakatifu, maandiko matakatifu ni ufunuo wa mapenzi ya Mungu. Ni ufunuo wa mapenzi ya nani? Ya kwamba Mungu angependa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko matakatifu ndicho kiwango cha tabia na kipimo cha uzoefu Mungu anaohitaji kwa wanadamu. Kitabu cha Petro wa pili 1 mstari wa 20 hadi 21. Kwa unaposema maandiko kama hayo, kwa maandiko matakatifu kazi yake ni kumfunua Mungu. Mungu anataka hivi, Mungu anahitaji hivi, Mungu angetaka hivi, Mungu yuko hivi, Mungu yuko hivi. Kwa hiyo tutaangalia maandiko matakatifu ambao ndio basic ya maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani huu ndio msingi wa maisha ya nani? Ndio msingi wa maisha yetu. Kila kitu kimejengwa humu. Bwana asifiwe. Kwa tunapofanya kosa kidogo la kiufundi, tayari linatengeneza kitu ambacho huenda kikaleta mtafaruko mkubwa na kikaleta changamoto katika maisha yetu. Msomaji, sijui kama amefika.
Petro wa pili 1 aya ya 20 na 21.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama pendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Sawa. Hiyo ndio tafsiri yake. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Biblia tunayoiona kwamba sio kama ni mtu tu aliyeandika. Ni kweli ni watu walioandika, lakini waliandika kwa uvuvio wa Roho nani? Wakiandika hayo maneno, kwa wakaandika kwa namna hiyo. Sasa kazi ya maandiko matakatifu ni kumfunua Mungu. Ni kumfunua nani? Mungu. Hebu tuangalie habari ya ufunuo wa Mungu. Mungu anajifunua kwa njia kuu mbili. Njia kuu ngapi? Katika maandiko matakatifu Mungu anafunuliwa kwa njia kuu ngapi? Mbili. Njia ya kwanza ni ufunuo wa ujumla. Haleluya. Ufunuo wa nini? Wa jumla. Haleluya. Waingereza wanasema general revelation. Ndivyo Waingereza wanavyoita. Bwana asifiwe. Lakini si Waswahili tunasema ufunuo wa namna gani? Ufunuo wa jumla. Kwa hiyo inamfunua nani? Mungu, ya kwamba hii kwa ujumla inamfunua nani? Mungu. Mungu anafunuliwaje? Tunapoongelea habari ya ufunuo wa ujumla, tunaongelea habari ya Mungu anavyofunuliwa katika asili, katika vitu vya asili, namna Mungu anavyofunuliwa katika asili. Mfano, katika tunapoangalia kipengele Cha Mungu anavyofunuliwa katika habari ya anavyofunuliwa kwa ujumla, kwa sababu tunaangalia vitu vya asili au Mungu anavyofunuliwa kwa uasili, kitu kinachomtambulisha Mungu, ya kwamba Mungu anatambulishwa kwenye uumbaji. Kitu cha kwanza, Mungu anatambulishwa kwenye nini? Kwenye uumbaji. Kitabu cha Zaburi 19 mstari wa kwanza hadi wa pili utakwenda kusoma hapo. Mungu anatambulishwa. Kwa hiyo tunaposema ufunuo wa Mungu, Mungu anafunuliwa kitu cha kwanza kwa ufunuo wa ujumla, lakini cha pili ni ufunuo maalum au tunasema specific revelation. Kwa hayo tunayaangalia, tunapoyaangalia ndipo tunapokuja kuangalia sasa, huyu Mungu anavyofunuliwa kwa ujumla anafunuliwaje? Huyu Mungu anavyofunuliwa kwa ujumla, tafsiri nyingi zinasema na wataalamu wengi wanasema hapa ni pale Mungu anavyofunuliwa katika uasili. Na tunapoangalia katika uasili, cha kwanza tunachokiangalia ni uumbaji, ya kwamba Mungu anafunuliwa katika nini? Uumbaji. Hapo anafunuliwa kwa ujumla ya kwamba aha, kumbe kuna nani? Kuna Mungu. Na huyu Mungu anapofunuliwa, anafunuliwa kwa ujumla katika uumbaji. Hebu soma msomaji hapo Zaburi 19 mstari wa kwanza hadi wa 4. Ndio.
Mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu,
Mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu.
na anga laitangaza kazi ya mikono yake.
Okay, kazi.
Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa.
Sawa.
Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu.
Sawa.
Katika hizo ameliweka jua hema.
Bwana asifiwe. Tayari Mungu anathibitishwa. Anathibitishwa au anadhihirishwa katika nini? Uumbaji. Nani hajui ya kwamba Mungu ni muumbaji? Haleluya. Tayari Mungu anafanyaje? Anafunuliwa ya kwamba uumbaji unafunua Mungu kwa ujumla wake. Lakini namba mbili, tunapoangalia tunaangalia kwenye ufunuo ujumla, tunaangalia uwezo wa Mungu wa milele. Uwezo wa Mungu, ya kwamba huyu mwanadamu anayesafiri katika dunia hii anagundua na kuelewa wazi ya kwamba kuna kitu kilichoko juu. Hata wale ambao hawajui, hawamjui Mungu, lakini wanajua kuna kitu chenye uwezo zaidi yao, hata kabla dini haijaja na kadhalika. Kuna wazee walikuwa wanatambua wazi ya kwamba kuna kitu kilicho na nguvu zaidi yao. Huu ni ufunuo wa ujumla kuonyesha uwezo, the power of God. Hii inaonyesha uwezo wa Mungu, lakini haitoshi, uwezo wa milele. Huu ni ufunuo wa ujumla. Mwanadamu kuna uwezo anapofikia, anapotazama, anaona ya kwamba hapa nimefika mwisho. Ndio maana tunapotazama tunafika mwisho. Haleluya. Kuna wakati inafika hatua unashika kitu, uwezo wako unaishia hapo, lakini Mungu anatambulishwa katika uwezo wake ya kwamba yeye ana uwezo wa milele. Haleluya. Ndio maana fika umelala hospitalini, umelala hauna uwezo, lakini unashangaa kwa sababu ya uwezo wa Mungu alio nao anavyomletea mwanadamu. Unashangaa, nimeamka, nililala nikiwa nimechoka, lakini naamka nikiwa na nguvu. Imekuwaje? Nani kanijazia huo uwezo? Ndipo unapogundua kuna uwezo wa juu zaidi yangu. Hapo Mungu anafunuliwa kwamba kwa kweli kuna uwezo, kuna nguvu iliyoko juu zaidi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anafunuliwa kwa njia hiyo ya kwanza, akifunuliwa kwa mambo hayo mawili. Lakini tunapokwenda sasa kwenye ufunuo wa Mungu wa kiujua wa specific au wa maalum, ndipo tunapogundua hiyo ni ya pili sasa. Ya kwanza tumeshamaliza ya kwamba anafunuliwa kwenye uumbaji, lakini haitoshi, anafunuliwa kwenye uwezo wake wa milele. Mungu anafunuliwa, kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 20. Tutakwenda kusoma hapo. Lakini haitoshi, ndipo unapogundua aha, kwa hizi mbili kwa kweli kila mwanadamu anajua kabisa Kuna vitu vimeumbwa na Mungu. Ndio maana Mungu katika Zaburi anatambulisha Zaburi ya 24 ya kwamba anasema nini? Dunia, nchi na vyote vijazavyo. Ehe. Inaishia hapo. Dunia na wote wakao. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Na unagundua katika Mwanzo 1:1 anaposema kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Haleluya. Unapotembea hapo ndipo unapokutana na namna Mungu alivyoumba. Wanadamu wanagundua, sisi hatuwezi. Ndio maana unakuta hivi vitu vya asili vinavyomtangaza nani jamani? Mungu. Mtangaza Mungu. Automatic vinamtangaza nani? Au vinamfunua nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba mbili inayomfunua Mungu sasa hivi vipengele vikubwa, ambapo tunakuja sasa kipengele cha pili kinachosema ufunuo maalum au ufunuo binafsi au specific revelation. Mungu anafunuliwaje? Namna Mungu anavyofunuliwa. Sasa hapa Mungu anafunuliwa kwa mtu mmoja mmoja au mahali fulani. Hapa Mungu kuwa anafunuliwa kwa njia ya njozi, kwa njia ya ndoto. Haleluya. Au tunasema physical. Waingereza wanaita physical. Yaani anajifunua kwa namna mwanadamu alivyo, namna mwanadamu alivyo. Ndio maana tutaenda katika Mwanzo ya kwamba Adamu na Eva wanafunuliwa, wanaona Mungu akawa anapita katika bustani ya Edeni. Hapo ni specific, ni wao pekee waliokuwa wanashuhudia namna Mungu alivyofanya. Lakini haitoshi, katika njozi tutamuona Nebukadneza namna ambavyo anavyofanywa na Mungu na namna mambo yanavyokwenda. Tunaona katika ndoto namna mambo yanavyokaa kwamba hii inamhusu mtu mmoja mmoja au ka kikundi au ka eneo fulani. Hii ni mtu binafsi. Lakini haitoshi, hata Biblia pia maandiko matakatifu yapo kwenye kipengele hicho hicho cha nini? Cha ufunuo maalum. Haleluya. Haleluya. Ndio maana kuna kitu kinachoitwa maandiko matakatifu. Sasa tunapoangalia hiyo, tunapoangalia habari ya ufunuo maalum, tunaangalia namna Mungu anavyojidhihirisha kwa mtu binafsi au mtu mmoja mmoja. Jambo la kwanza tunaloliangalia ni ndoto, ya kwamba Mungu anaweza akajifunua kwenye ndoto. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28:12, namna Mungu anavyojifunua kwa nani jamani? Mmoja anasema Yusufu, mwingine anasema katika ndoa. Hivi hapo kwenye Mwanzo 28 kuna Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na darasa zuri. Halo.
Yes.
Mungu anajifunua kwenye ndoa. Nani Mungu anajifunua kwenye ndoto? Anajifunua kwa nani? Hebu soma msomaji.
Neno la Mungu linasema, akaota ndoto,
Ndio. Akaota ndoto. Huo sasa ndio ufunuo, tunasema ufunuo maalum, ufunuo binafsi. Ehe.
na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi,
Tazama ngazi imesimamishwa.
na ncha yake yafika mbinguni.
Okay.
Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Sawa. Ehe.
Na tazama Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka.
Ehe. Okay. Okay.
Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
Okay. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Tayari hiyo ni ufunuo binafsi. Nani alikuwa anafunuliwa hapo? Ni Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio ndoa jamani. Haleluya.
Amen.
Hapo ni nani? Yakobo anafunuliwa na Mungu kitakachokwenda kutokea huko mbele.
Yakobo.
Kwa Yakobo kweli eti?
Ndio.
Okay, sawa. Lakini katika Danieli 2 bado hapo kuna ufunuo binafsi ambao unaonekana namna Nebukadneza, nani yule Nebukadneza, si ndio? Wadarasa tuko pamoja, namna
Ndio. Ndoto.
anavyoota ndoto ya nani?
Yes.
Ya kwake mwenyewe, na yale aliyokuwa anayafanya na atakao kuwa yanaendelea, si ndio jamani?
Ndio.
Si hapo Mungu alisema naye mwenyewe. Yaani Tunaposema ufunuo maalum au ufunuo binafsi, ni namna Mungu anavyoweza kusema na wewe, namna Mungu anavyoweza kusema na wewe direct. Bwana Yesu asifiwe. Au moja kwa moja. Kwa moja tumegundua kwamba ni kwa njia ya ndoto Mungu anaweza akasema na watu wake. Lakini namba mbili ni njia ya maono. Mwanzo 15 mstari wa kwanza, Ezekieli 3, Ezekieli 8 mstari wa 3 hadi wa 4. Hebu tusome hapo, na baada ya hapo wa ufunuo mwingine, baada ya kutoka kwenye maono ya kwamba Mungu anaweza kukuonyesha njozi fulani ya kwamba fanya hivi, fanya hivi. Kuna utofauti wa njozi pamoja na ndoto. Bwana asifiwe. Nani anayejua utofauti wake? Ukiambiwa njozi, ndoto, tofauti wake ukoje? Haleluya. Wana darasa kwa ya Katoro, tofauti yake ikoje? Hii ni njozi, hii ni ndoto. Inakuwaje hiyo? Tofauti yake ni ipi? Oh, wanadarasa tumeshindwa kujua kidogo eti. Haleluya. Okay, basi ninaweza kujibu. Bwana asifiwe. Au mnipe nchi, kesho nitajibu. Bwana asifiwe. Leo leo. Leo leo. Okay, zege hailali. Bwana asifiwe. Hii inatofautiana tu kwa majira ya kwamba una ndoto ni wakati umelala. Halo, siku umelala. Lakini njozi ni wakati ambapo unaweza ukakaa tu ukafumba macho ukawa unatafakari na Mungu anakuletea. Yaani hii haijalishi, hii ya ulali yenyewe tu unaweza kukaa tu afu Mungu anakufunulia. Bwana asifiwe. Kwa ndio tofauti ya njozi na nini jamani? Na ndoto. Lakini namba 3 ni neno la Mungu au maandiko matakatifu. Haya yanamfunua, huu ni ufunuo wa nini? Binafsi. Ndio maana injili inakwenda kwa mtu mungapi? Mmoja mmoja. Au tunaweza kusema Biblia na kadhalika. Basi Bwana atubariki na tukutane kesho. Wangapi wamefurahia darasa la leo? Kesho tutaendelea, tusimame tuombe. Kesho tutaendelea. Basi tuombe. Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa kipindi cha mafundisho ambapo ndipo tumeanza habari ya kujifunza maandiko matakatifu. Utusaidie tunapokwenda huko mbeleni kwa ajili ya kujifunza maandiko matakatifu na namna ya kuyafasiri, tuwe tayari tumeshaelewa kwamba hili ni neno lako na hii ndio pumzi yako. Tusaidie tuelewe vyema. Saidia kambi hili likawe ni kambi jema katika mianzo yake na katika misho yake. Tukuone wewe, tuje mbele zako tukushukuru, tuje mbele zako tukutafakari, tuje mbele zako tukusifu na furaha. Tuepushe na misiba, epusha ajali, epusha majanga mbalimbali, na kambi likawa ni kambi la furaha kwa kila familia. Kila aliyefika akuone wewe, akutane nawe, akute mguso wako, na baada ya maisha haya tuandae, tuchoronge, tutengeneze kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa jina la Yesu, amen.